Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Annur Islamic TV. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 30 Januari 2022 sawa na mwezi 27 Jumada al-Ukhra 1443. Nam, karibu kuona mazingira ya wanafunzi wakiwa madrasa hapa, hususan wakati wa recess, wakiwa wanajipatia chochote kitu kabla ya kuendelea na masomo kwa kipindi kinachofuata. Utakuwa nami Yusuf mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi sambamba na cameraman wangu Starik. Tafadhali usikose, baki nasi au simpige. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Al-Amin Suleiman.
Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la tano.
Darasa la tano.
Aha.
Kwa nini umetoka recess?
Tumetoka sababu ile mapumziko ndio kula.
Ni mapumziko. Unasoma masomo mangapi darasa la tano?
Masomo 8.
Manane.
Aha.
Ni yapi?
Tajwidi, sira, ahkam, tajwidi, sira, tauhidi,
Ndio. Katika masomo yote hayo ambayo unasomeshwa, ni somo lipi ambalo unalipenda sana?
sira.
Sira.
Aha.
Unaweza kutajia walimu wawili ambao wanakusomesha?
Aha.
Tajie.
Ukti Aisha,
Dr. Aisha anasomesha nini?
sira.
Sira.
Ustaz Muhammad.
Ustaz Muhammad.
Ah.
Lakini sasa kuna Ustaz Muhammad wengi, sio Ustaz Muhammad yupi?
Ustaz Muhammad, Ustaz Salum, Ustaz Salum.
Wote wanakusomesha. Asante sana Sheikh Ali Amin, tumeonana. Ikiwa tunaendelea kuzunguka hapa na hapa kuona mandhari ya Madrasatun Nur sana wakati wa recess, wanafunzi wakiwa na mengi sana na kuwa na shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea, na bado tupo tunazunguka eneo hili kwa namna moja ama nyingine kuweza kukujulisha wewe mtazamaji wa Nur Islamic Center nini kinaendelea wakati huu. Naam, tumepata mwanafunzi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani?
Dhulkifli Muhammad Salim.
Sema kule basi. Dhulkifli. Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la saba.
Darasa la saba. Unasoma masomo mangapi?
Masomo takriban 9: nahwu, hadithi, lugha, tauhid,
Hebu tutajie kidogo. Ndio. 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 Na mengi mengineyo.
mengi.
Mwalimu wako wa darasa ni nani?
Ustaz Khalid.
Ustaz Khalid. Khalid.
Khalid Mrishi.
Ustaz Khalid Mrishi. Unamjua Khalid Mrishi? Ha? Haya. Nimeona takriban wanafunzi wengi wa kike na wa kiume wakiwa wameweka hii kwenye kanzu yao ama kwenye hii ni kitu gani?
Hii ni nembo ya Nur.
Iko ina maana gani?
Hii ina maana kuwa kwa mfano imetokezea emergency huko, mtoto kapotea, ili apate kupigiwa simu apeleke kituo cha polisi.
Ndio. Okay. Kwa ni kama utambulisho kwa mwanafunzi kwamba huyu anasoma Madrasatun Nur. Asante sana. Huyo ni mmoja wa wanafunzi ambao tumekutana nao hapa madrasa, anatoka darasa la saba na ameweza kutuambia kwa nini wanafunzi wengi wa Madrasatun Nur takriban wote wanaweka beji kwenye kanzu zao ama mashungi yao. Naam, ikiwa bado tunatembea hapa na pale, tumekutana na mwalimu msaidizi wa Madrasatun Nur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani? Tunataka tukufahamu.
Adil bin Haj bin Ali.
Naam?
Adil Haj Ali.
Adil Haj Ali.
Naam.
Unasomesha hapa madrasa, si ndio?
Naam.
Somo gani?
Quran na hifdhi.
Qurani na hifdhi.
Naam.
Labda una lipi la kuambia wakazi wote visiwani Zanzibar?
Jambo la msingi la kuambia ni kwamba tudumu katika ili elimu yetu ya dini.
Ndio.
Kwa sababu ndio msingi zaidi wa maisha yetu ya dunia na pamoja akhera.
Okay, shukrani. Lakini wewe kama mwalimu msaidizi umeanzia hapa hapa kusoma ama umekuja tu?
Ameanzia hapa hapa.
Umeanzia hapa hapa.
Naam.
Unakionaje chuo cha Madrasatun Nur?
Alhamdulillah, mashallah, kipo vizuri sana. Allah akizidishie.
Kipo vizuri sana. Na mudiri wa Madrasatun Nur sasa hivi ni nani?
Abdul Rahman.
Unaweza ukanitajia aliyepita alikuwa ni nani?
Alipita Sheikh Khalid.
Sheikh Khalid. Asante sana ustaz. Huyo ni mmoja wa walimu wasaidizi ambapo tuko nao hapa Madrasatun Nur Islamia. Tupate matangazo mafupi kwanza. Ni muda wa kuingia ndani, wanafunzi tayari na wanafunzi tayari hao washaingia ndani, lakini katika pitapita zangu nimekutana na Kijana mmoja hapo, acha tuzungumze naye mawili matatu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Nashukuru alhamdulillah bwana.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdul Qadir Rashid Khamis.
Okay, wewe kwenye mtaa huu ni kama nani?
Mimi mtaa huu sasa hivi nasimama kama ni kaka au anko. Ni mzaliwa wa mtaa huu, pia ni mwenyeji wa Mji Mkongwe.
Unafahamu nini kuhusiana na Madrasatun Nur?
Madrasatun Nur ni chuo au tunaweza kusema ni sehemu ya malezi ya Kiislamu.
Ndio. Je, wewe uliwahi kusoma hapa?
Niliwahi kusoma hapa. Mimi wazee wangu wote waliwahi kusoma hapa.
Okay, labda una kipi cha kuongezea kuhusiana na Madrasatun Nur?
Madrasatun Nur bwana ni sehemu ambayo hakuna kwa Zanzibar tuseme, kwa sababu kuna taaluma tofauti tofauti zinatolewa kuanzia nje hadi ndani katika majengo.
Ndio.
Unapokaa Madrasatun Nur lazima unyoke, kutokana hakuna maswala tofauti ya dini. Malezi yake ya kidini yanatupelekea mpaka na sisi tuliokuwa tunaishi katika maeneo haya tuwe katika miongoni mwa wanadini.
Nadhani hapa Mji Mkongwe kuna vyuo mbalimbali.
Naam.
Si ndio? Kuna vyuo sijui wapi wapi na wapi na wapi na wapi.
Ndio.
Labda kwa nini tuchague Madrasatun Nur?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, Madrasatun Nur ni sehemu ya malezi. Hivyo vyuo vingine vyote wanasomesha tu labda Qur'ani na vitabu baadhi, lakini hapa utasomeshwa vitu vyote, utasomeshwa Qur'ani, vitabu na malezi pia utapata. Huwezi ukapita hapa mtaani umenyoa kiduku, lazima watakuita walimu. Uko nje ya chuo lakini utaitwa, mbona uko hivyo, umevaa pensi, utaitwa. Labda unavuta sigara utaitwa, utaadabishwa. Lakini iko sehemu nyingine yote Mji Mkongwe unaweza ukaonekana na ustadhi, labda ukaonekana na mwalimu wa chuo akakuachia tu.
Ndio.
Haiko katika sehemu ya malezi. Ndio maana nakwambia hii ni sehemu pekee kwa Zanzibar.
Mudiri wa Madrasatun Nur sasa hivi ni nani?
Naam. Mudiri wa Madrasatun Nur sasa hivi ni Ustadh Abdurrahman Al-Habshi.
Ustadh Abdurrahman Al-Habshi. Na wakati wewe unasoma hapa Madrasatun Nur, nani alikuwa mudiri?
Naam. Naam. Wakati mimi nasoma nimepata awamu mbili.
Ndio.
Alikuwepo mwenyewe Shehe Abdullah Bakathir, alafu akaja almarhum Muhammad Majid, nimepata awamu tatu, sorry.
Ndio.
Nikaja nikampata na Ustaz Khalid Mrisho.
Ustaz Khalid Mrisho. Shukran sana kwa wakati wako.
Asante.
Nadhani tumepata mtu sahihi ambaye ameweza kutupa mawili matatu kuhusiana na madrasa, wapi imeanza, na ameweza kutajia walimu wakuu ama mudiru mbalimbali. Kabla ya kuja Sheikh Abdurrahman Al-Habshi alikuweko Sheikh Khalid Mrisho, na baada ya hapo nyuma yake alikuweko almarhum Ustaz Majid, na baada ya hapo alikuwepo mwenyewe Abdullah bin Abubakar Bakathir. Hii ni kuonyesha mandhari fupi kuhusiana na wanafunzi hawa wakiwa wakati wa recess hapa wanapata chochote kitu. Nadhani tumejifunza kidogo mawili matatu kuhusiana na Madrasatun Nur. Hivyo usikose wewe mtazamaji wa Annur Islamic Center kila updates ambazo zinakuja kuhusiana na madrasa yetu kuweza kukujuza namna mbalimbali, namna ambavyo tunatoa elimu, namna ambavyo tunasomesha kwa ngazi tofauti. Tuko na ngazi ya raudha, marhala, tuko na ngazi ya ibtidai na tuko na ngazi mpaka ya mutawasit. Kwa hivyo tunaomba uweze kutega sikio na macho yako mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Yusuf mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, lakini sasa nyuma kamera niko na Ustaz Tariq. Nikutakie siku njema, lakini pia tukutane siku nyingine wakati kama huu. Bye bye.